Mbili baada ya wanafunzi wa chuo cha teknolojia cha Pwani huko Voi kuandamana kulalamikia ongezeko la karo na kutokuwepo kwa vyoo vya kutosha. Kanda za CCTV kutoka mojawapo ya mabweni katika chuo hicho zimeonyesha ukatili wa maafisa wa polisi kwa baadhi ya wanafunzi wa kike. Kanda hizo zinaonyesha wanafunzi waliokuwepo katika bweni la St Elizabeth wakipigwa viboko na kulazimishwa kulala kwenye maji yaliyokuwa yamejaa sakafuni. Hata hivyo, mkuu wa polisi katika kaunti ya Taita Taveta amekana kwamba maafisa wake walihusika katika kuwanyanyasa wanafunzi hao.
Wakaanza kuwachapa na kuambia waroll hapa kwa matope, huku wakiwaeka maji. Wenye walikuwa wamejifungia wakaanza kuambia toke ama warushe tear gas huko ndani.
Baada ya kuwatendea unyama huo, ndio walinikujia wakanieleza kuhusu mambo na story na CCTV camera. Sasa baada nilipoeleza hivyo, sijui mahali ya kuzifunga, hapo ndio waliwaachia.
The fact that the county commander anasema ya kwamba hakuna evidence where the CCTV hiyo kwetu sisi pia that is not acceptable. He's asking that students who are tortured by police to go to the same police station to record statements against his officers. I don't think any student who has been traumatized like this anaweza kuwa na ile courage ya kujipeleka mpaka huko.